Is titled A Little Missionary on the Train. A Little Missionary on the Train. Now, there was a little boy. He lived in America. This is a true story. Sawa sawa. He lived in America. And when he was young, they used to have... So how many have climbed SGR? Nani hapa ameipanda SGR? Mepanda train? Mlienda wapi na train? Yes? Hey, Diani, what? Wengine walienda wapi? Wow. Hey, wazazi, you're doing a good job. Clap for yourselves. Watoto wanaenda Mombasa. Very nice. So, hata wao, they were going for a vacation. Venye nyinyi mlienda Mombasa. Sawa? Sasa, kwa hizo train zao za kitambo, hazikuwa kama hizi zetu za sai. Unajua siku hizi kwa train, wanaandikanga no smoking. Mnajua kusmoke? Watu wana tusemi parents, calm down. Mumeona mtu ana smoke? Mumeona venye anafanyanga, anafanyaje? Ehe. Yes, very true. Nyi watu mnajua, si ndio? Hata mimi nimewahi ona. Hiyo harufu inanukanga aje? Vibaya. Amen. Parents, waendelee kuombea, waendelee hivi. Amen. Yes, iendelee kunuka aje? Vibaya. Aya, sawa sawa. So, this young boy, tumpe jina. Tutamuita nani? Azaria. Wow. Tutamuita Azaria. Okay? So Azaria ako na wazazi wake wako kwa train, wanaenda for a vacation. Kwa hizo train zao za kitambo walikuwa wanakubaliwa kusmoke. Alafu kitu ingine walikuwa wamegawiwa kwa cells. Mnaona kama rooms, iko kama rooms ndani ya hiyo train, eh? Alafu watu wanakaa sita sita. So watu wanakaa watatu, watatu, kuna meza katikati, alafu watatu wakiangaliana, melewa. So wakiwa hapo, baba yake ni pastor. Baba ya Azaria ni pastor. Wako baba yake, mama yake, Azaria na sister yake. Sasa wako kwa train, kuna mama alikuwa amekaa opposite them. Alikuwa anavuta sigara kweli kweli. Anavuta sigara aje? Kweli kweli. Alafu inaitwa chain smoker. Huyu ni mtu mwenye hii moja ikiisha anawasha ingine. Ingine ikiisha anawasha ingine. Sasa hiyo room yao ilikuwa imejaa moshi, hata huwezi ona mtu. Ni kama ile fog ya asubuhi, sawa? Sasa baba ya Azaria akasema, huyu mama anataka nikikaa hapa for more than 10 minutes tena, mimi sitakuwa sawa, nitakuwa mgonjwa. Azaria akaambia baba yake, baba yake ni pastor, akaambia baba yake, Dad, si ulisema tukitaka kitu yoyote tunaomba? Eh? Tukitaka kitu yoyote tunafanya nini? Tunaomba. Tunaomba Holy Spirit anatuambia ni nini tutasema. Baba yake akamwangalia akashangaa, huyu mtoto anasema nini? Mimi nataka huyu mama aache kuvuta sigara, mtoto hapa ameanza kuniambia nifanye nini? Niombe. Akamwambia ni sawa, lakini hakufanya hivyo. So Azaria venye aliona hii kitu imekuwa mbaya sana, akaamua yeye ndo atatake action. Yeye ndo atatake action. Akapiga magoti hapo kwa penye alikuwa amekaa, akapiga magoti. Akaomba, na anaomba na nguvu, sawa? Haombi kimoyomoyo, anaomba venye tumeombewa. Akasema, Dear God, please give me the words to tell this lady so that she can stop smoking. Akaketi. Akamwambia, Madam, aki hivyo venye unavuta sigara, utatuua. Huyu mama akashangaa, huyu mtoto ako sawa kweli? Anapata wapi nguvu ya kuniambia mimi mama mkubwa ati utatuua? Huyu mama akamuignore. Azaria akarudi kwa magoti akaambia Mungu, Mungu, nimejaribu hiyo haijawaka. Ninataka unisaidie na line nyingine. Unisaidie na line ingine. Akaketi. Akaambia mama, ukiendelea kuvuta hivi sigara basi utajiua. Huyu mama akashangaa, huyu mtoto kweli akili yake inafanya kazi vizuri? Ananiongelesha aje hivi mtu mkubwa na Mbona anakuwa disrespectful? And so Azaria akaona hii, huyu mama akauliza baba Azaria, hivi ndio unafunza mtoto wako? Eh? Hivi ndio unafunza mtoto wako aongeleshe watu? But Azaria was not speaking in a rude tone, okay? Alikuwa anamuongelesha politely. Sasa mara ya tatu Azaria akaona hizo mbili hazijafanya kazi, akapiga magoti tena. Akaambia Mungu, hizo mbili zimekataa. Zimekataa, zimekataa kufanya kazi. Naomba unipatie tu ingine, nimwambie tafadhali. And akasimama. Venye alisimama, akaambia huyu mama, nikuulize mama, uko na watoto? Akamwambia niko na watoto. Uko na watoto wangapi? Niko na watoto watatu. Na kwa nini unaniuliza uliza maswali? Akaambia, sasa nikuulize, unapenda watoto wako? Napenda watoto wangu. Na kama unapenda watoto wako, mbona unataka kujiua uache watoto wako kama unawapenda? Kwa nini unataka kujiua uache watoto wako? Huyu mama akafikiria, akasema huyu mtoto kweli, ni nini hizi ananiambia? Azaria akamwambia, sasa wewe fanya hivi, kwa sababu unapenda watoto wako sana na hata mimi naona unawapenda, si uache kuvuta sigara basi saa hii, uwale wakuwe wakubwa, eh? Alafu wakishakuwa wakubwa, wewe utakuwa umezeeka, uko karibu kukufa. Sasa uendelee kuvuta basi ndo uvutange kama unaendanga. Si Azaria hapo alikuwa ametumia akili, si ndio? Huyu mama akashangaa, huyu mtoto akazima sigara yake. Amen. Huyu ni mtoto anaongea, si mzazi, baba yake ako hapo, akazima sigara yake. And akaambia huyu pastor, naomba unisaidie na address ya kwenu. Akampatia, and they went their separate ways. 2 weeks later, mail ikakuja. Okay? Wakapata barua. Barua inatoka kwa nani? Yule mama. Amen? Na huyu mama anawaambia aje? Pastor, zile maneno zenye mtoto wako aliniambia zilikuwa mzito sana, lakini zilinisaidia nikaweza kubadilisha maisha yangu. As we speak, for the past 2 weeks sijavuta sigara. Amen? For the past 2 weeks nimejiunga na kanisa and I have been attending church regularly. Amen? So here we see that Azaria, through the Holy Spirit, alikuwa anatafuta maneno za kusema, hakukuwa anazitoa yeye mwenyewe. Okay? And though for some people it did not seem so cultured. Yeah? But in God's eyes, this was a messenger. Yeah? Ndio inasema, men who will say the truth though the heavens fall down. Azaria was an adventurer, but he was able to speak. So our verse, our key verse, inatoka kwa the book of Matthew chapter 10, verse 19. Matthew chapter 10, verse 19 and 20. Matthew chapter 10, verse 19 and 20. Mtoto mmoja afungue. Matthew chapter 10, verse 19 and 20. Nani amefika hapo? Ainue mkono. Matthew chapter 10. Nataka akuje hapa mbele actually. Mwenye amepata akuje mbio kama Pathfinder ama Adventurer. Haraka haraka. Matthew chapter 10, verse 19 and 20. Nani amefika? Ah, very good.
And it says, "But when they deliver you up, do not worry about how or what you should speak, for it will be given to you in that hour what you should speak. For it is not you who you speak, but the Spirit of your Father who speaks in you."
Amen. So children always learn to pray all the time. Hata wazazi, let's learn to pray all the time, just like Azaria. And we see that when he prayed, the Holy Spirit gave him words to speak, yes? And he did not give up. And eventually, a soul was saved. Amen? Haya, kuja utufanyie closing prayer.
Let's pray. Oh God, please protect us when we go and we help those people who are at the hospitals. Please let us be obedient and listen to our parents. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen. So tutasimama kuombea tithe and offering. Let's rise.